Kuna nyumba yangu nyingine iko hapa chini, hata sio mbali.
Kwa kweli nyumba yako ni nzuri.
Hii nyumba ni yangu, nilikuwa nimesafiri kikazi, sasa nimerudi. Kama mmempa pesa Poka, basi mmeingizwa mjini.
Luza, nakupenda.
Nenda upende bwanako. Hebu niachilie.
Mwenyewe yule mzee amemchukua tu na midawa yule.
Yatatoka leo leo.
Ama ampenda ndio maana hutaki kumtoa.
Rudisha kwenye kitu vyake. Haki ya Mungu Yesu mtakatifu. Hivi naenda kukusema kwa mume wangu. Na nitakupeleka ndani sikufichi. Kama umezoea kuiba basi si kwangu, hapa kwangu utakoma.
Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga.
Sasa tabia gani hiyo?
Mama, ya bahati mbaya. Silikuwa tushaongea kule, mimi nikamwomba msamaha, tushamaliza kule.
Mama amta atasikia msamaha. Basi anasema ndio kumwambia mumewe. Itakuwa makubwa hayo.
Mimi nitakwenda kule kwa mzee mtaa, nitaomba msamaha alafu tutamaliza kule kule.
Kama msamaha utamaliza. Sikiza nikwambie mwanangu, tafuta kazi ufanye. Na mimi nisikie raha, utulie kabisa. Watu hapa kijijini wote wakome kukutaja taja. Sawa?
Sawa mama, nishakusikia.
La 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 nende mahabat di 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 di. Ah, lakini mke wangu anaondoka kuanzia asubuhi, afanya paka na mtamani tamani sasa hii. Ah, leo nkaa sana leo. Nakwenda madukani madukani kufanya mashopping. Sawa, lakini mimi napenda, tafanyaje? Chochote anachoniambia mimi naridhika. Sasa nisome gazeti kidogo wala zilotokea.
Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga kila kwetu kukicha ni masanga. Masanga, masanga. Masanga, masanga.
Mama. Mama.
Naam.
Mbona uko hivi leo?
Niache biba mwanangu. Yale niliona leo sijaamini. Kakako Yasir amemkaba bibi wa mzee wa mtaa. Sikuamini machoni pangu.
Mama, nilipokuambia wewe, nilikuwa nakwambia eti Yasir ananiibia kwa nyumba. Ananiibia. Unamkana, unakana, unasema haezi iba. Haya, leo umejiona macho yako mwenyewe.
Nimejionea na macho yangu mawili. Macho mawili nimejionea mwanangu. Yasir. Sijaamini.
Sasa mama, umeamua utafanya nini?
Babako akipata habari atafanya.
Sasa utafanya nini?
Ama atabaki kunisema na kunilaumu kama mimi sijui malezi, akimweleza yule mwanamke wake.
Mama, mimi nakwambia, unajua wewe utembee, mimi ndo natembea mama. Yaani mama, mimi kila mahali nipitapo unasema ha kakako, oh mwizi. Yaani hata si, yaani kila mahali nikipita tu naambiwa tu Yasir, Yasir, kakako Yasir, Yasir.
Yaani sijaamini. Sijaamini kabisa kama Yasir atafanya vitu kama vile. Sijaamini.
Mama ndio hivyo basi, ujue nitafanyia mwanao manake mwisho atapelekwa police station ama afanywe kitu kibaya na wanakijiji. Unajua vile atamfanyia na mapema huyo. Haya, mimi nikwambia mimi ndio huyo ushajionea mwenyewe sasa.
Naona Bob Marley na Rita Marley wanakuja. Salama.
Salama, shikamoo.
Mjambo lakini?
Salama sana.
Hamna neno.
Nashukuru. Habari yako?
Nzuri, unasaidia na nini?
Mimi naitwa Anderson na huyu hapa ni mke wangu.
Mupendezana, mashallah, mupendezana.
Asante.
Karibuni.
Tulikuwa tunazunguka kutafuta nyumba. Tulikuwa na bana hapo nje.
Kweli nyumba iko. Lakini sasa hii marasta rasta hii kama Bob Marley sijui kama vutavuta bangi.
Hapana.
Mimi sitaki wahuni kwenye nyumba yangu.
Mume wangu wala avuti bangi, yeye ni mtu mzuri tu.
Alafu sasa unajua hii mambo ya marasta hii hawali nyama. Na sisi hapa tupenda nyama, mkipika nyama umtilie na mke wangu kidogo ale. Ndio mambo yote yakuwa mazuri, utaweza kukaa hapa.
Mke wangu alinifunza kula nyama.
Sawa. Alafu nitaka kuuliza kitu. Nyinyi mmeoana kihalali bana?
Kuhusu hilo wala usijali mke wangu. Sisi tunaona kelele kabisa.
Sije mambo kama go and kama stay, kama go away, kama stay and go away.
Hapana, huyu ni mke wangu kabisa.
Kwa hivyo mfunga kihalali. Nikuulize wafanya kazi gani? Sijakaa jambazi.
Mimi mwanabiashara.
Ni biashara eh?
Mwanabiashara tu.
Na huyu dada afanya kazi gani?
Mimi nilikuwa nafanya salon lakini sasa hii kidogo nimefunga kwa sababu nilikuwa nafanya marekebisho.
Kwa hivyo kila mtu ana kazi yake ya maana. Hamsumbui sumbui kulipa kodi nini. Unajua mimi nachukua hili jukumu, mambo yote hapa nasimamia ni mke wangu. Sawa? Mimi nachukua jukumu kwa kuonyesha nyumba, lakini kila kitu anayesimamia ni mke wangu. Pesa anapachukua yeye, mimi nakaa tu hapa naangalia, lakini yeye ndio msimamizi wa nyumba zote.
Okay.
Sawa? Basi mimi nitaonyesha room, lakini sio wauni nyinyi eh?
Sawa sawa, haina shida.
Hamna mambo ya uhuni.
Sio na shida kwa hiyo.
Maana hivi rasta rasta mimi naogopa. Room yenyewe ndio hii.
Sawa.
Karibuni eh?
Asante.
Ndio. Muonyeshe. Nataka mtaipenda.
Mambo vipi Habiba?
Popo.
Uko poa?
Niko salama tu.
Hey, umepotea kweli.
Sikuwa nilikuwa nimesafiri.
Oh, shule shule ama?
Maisha tu.
Ah, oh. Alafu enda wapi sasa hivi huko?
Naenda kumwangalia Poka, sijui kama umemuona hivi.
Mimi nimetoka nyumbani nashuka huku chini sijakutana na Poka. Lakini sasa hii unajua hichi kijio kiko hapa chini?
Yeye nakipata.
Lazima yuko huko anakoni watu. Uongo mwingi tu huko ndo ako nayo huko.
Ndio maana mpiga simu yangu na ashiki.
Atashikaje simu yake wakati anazingua watu, mademu, majamaa na wadanganya danganya.
Sasa kumwingilia mpenzi wangu wewe nao uzidi.
Unajua mimi hata nashangaa sijui mlikutana wapi ama ulipenda nini pale kwake.
Hebu ache story, sijui issue imeingilia wapi. Hebu niambie nilikuwa naambia niondoke.
Atakutapeli mpaka ile nyumba ya babako. Hapo ndo utajua Poka ni nani.
Haina shida. Haina shida bwana, nampenda.
Ah, hayanihusu mimi.
Tafadhali ni mpenzi wangu. Hebu sema unachotaka, mimi nataka kwenda zangu.
Habiba, mimi nina story nataka nikwambie. Sema tu muda na mambo tu kiasi kiasi, lakini naona venye leo tumekutana. Ana ni heri tu nikwambie chenye niko nacho moyoni mwangu.
Ongea, mimi nataka kwenda zangu basi.
Nafsi yangu tena naambia wewe ndo mwanamke sahihi wa kuishi na wewe.
Hebu nisikize. Naomba uniheshimu. Wasikia? Naomba tuheshimiane tena sana wewe.